Anga za kimataifa ambako tunaeleza kwamba timu ya taifa ya Senegal imeanza vyema kampeni zake kwenye kombe la dunia kwa vijana linaloendelea nchini Korea Kusini kwa kuifunga Saudi Arabia kwa magoli 2-0. Katika mechi hiyo iliyopigwa jana, Senegal ambao waliambuliwa nafasi ya nne katika michuano iliyopita walipata magoli yao kupitia kwa Ibrahima Niame na Kevin Diane ambao waliweza kupachika magoli hayo. Kufuatia matokeo hayo, Senegal sasa inaongoza kundi F kwa kuwa na pointi 3, huku Marekani na Ecuador zikishika nafasi ya 3 na 4 baada ya timu hizo kutoka sare ya magoli 3-3 kwenye mchezo wa jana. Senegal, Afrika Kusini, Guinea na Zambia ndizo timu wakilishi wa Afrika katika michuano hiyo. Kwa upande mwingine sasa, timu ya Golden State Warriors imekuwa timu ya kwanza kufuzu mechi ya fainali kuu ya ligi ya kikapu nchini Marekani baada ya kushinda mechi 4 mfululizo kati ya mikutano 7 ya nusu fainali iliyocheza dhidi ya mabingwa wa mwaka 2014 San Antonio Spurs. Kwenye mchezo huo uliofanyika huko Texas, Warriors walishinda kwa pointi 129 dhidi ya 115 za Spurs, huku Stephen Curry akiibuka kidedea kwa ufungaji akiibuka na alama 36 peke yake na Kevin Durant akiongoza kwa alama 12 za umaliziaji. Kwa ushindi huo pia Warriors wanakuwa mabingwa ngazi ya kanda ya magharibi, huku wakisubiri mshindi kwa upande wa kanda ya mashariki kati ya Cleveland wanaoshindana na Boston Celtics kwenye fainali ya kanda hiyo, ambapo katika mechi 3 zilizotangulia Cleveland waliongoza kwa kushinda 2 kati ya hizo, huku wakitarajia kukutana kwa mechi ya 4 usiku huu wa leo. Mwisho wa habari za michezo na burudani.